Amesikia. Pointi nyingine ambayo nitazungumza yenyewe nataka niongee, yenye iko makosa ya vyumba vya maombi, maana ndio somo yetu ya leo. Makosa yenye kupatikana katika vyumba vya maombi, machambre de prière, wanakuwa na mavazi ya maombi. Mavazi gani ya maombi? Je, ni halali kwetu sisi wa Kristo kuwa na mavazi ya maombi? Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Ndugu Janti, kuja kuona hapa kwa yaani wanakuwa na mavazi ya maombi. Je, katika Biblia kweli tunaambiwa kwamba tuwe na mavazi ya maombi? Wamoja wanavaa majone, wengine rouge, wengine si kama blanche, wanavaa makanzu. Sasa ndio nini? Mavazi gani ya maombi? Je, mambo kama na hayo ni ukweli kabisa mbele za Mungu? Sijui kama nanyi vile vile mnaona ukitembea sehemu nyingi sana utawakuta watu ambao wako na mateni ya maombi. Mbele kwanza ataomba kwa na Mungu avale kwanza kanzu ya mweupe, bengine banavala jaune, bengine rouge, bengine vert. Amen.
Amen.
Amen. Je, mambo kama na hayo kweli ni hakika mbele za Mungu?
Amena.
Tusikie kwa na maandiko yanasema nini. Vazi yetu sisi wa Kristo ni vazi gani? Tuangalie kwanza kwenye Funuo 19 na verse yake ya 7. Tunashika pale.
19:7 Ufunuo inasema hivi:
Ndiyo. Vaeni kwanza hayo mavazi, tuoneshe hii demonstration yenyewe banakalaka nayo mwenzetu.
tuwe na furaha,
Haraka sana, haraka sana, haraka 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 kwa muda. Twende.
tuwe na furaha na kufurahi, tukampe utukufu wake, kwa maana harusi ya mwana kondoo imekuja, na mke wake amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri inayong'aa safi kabisa, kwa maana kitani nzuri hii ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ndiyo. Na kufurahi. Ndiyo. Ndiyo. Kwa maana kitani nzuri. Kitani nzuri ni matendo gani ya haki ya utakatifu? Yaani mavazi ya Mkristo ni matendo gani ya haki? Amena. Sio kuvaa makanzu.
Amena.
Ndugu, kujeni hapa. Kujeni hapa. Tazama wenzetu unawakuta barabarani, wamoja unawakuta wanavaa makanzu kama gisi hapo unaona hao ndugu zetu hapa na makanzu. Sasa ndio inakuwa yao ya maombi. Sasa, mambo kama na haya, je, kweli ni mapenzi ya Mungu kabisa? Wao kusudi waombe Mungu inabidi kwanza wavae makanzu, na wakati hapo wakaanza kwamba Mungu tena pia wanakuwa na mafuta ambayo inaitwa mafuta ya tajiri. Sasa ujiulize, haya mambo kweli wanayotumia mafuta ya tajiri, je, haya mafuta ya tajiri wewe yatakuongezea kitu gani?
Huruma sana.
Amen.
Amen.
Mafuta ya tajiri wewe yatakuongezea kitu gani? Je, tena ukute mafuta ya tajiri ndio yenyewe wanakimbilia bauze, hii itakuongezea nini hii mafuta tajiri? Si ni mafuta sawa mengine mafuta. Na ndio maana angalia ba commerçant. Hii ya tajiri ndio yenyewe inabagizaka franga mingi. Hii yote ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Sasa uniambie hii ilitoka wapi? Hawaelewi neno la Mungu. Amen.
Amena.
Ndugu, onyesha kwanza kidogo mfano. Unakuta watu wameanza kulalamika, sasa Bwana anasema lie my good he pay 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 he sarabaka to payment say. Bwana Mungu anasema, Mungu akusema hata ipo pai sailankati pai three amen. Mungu anasema wanangu na wajua bongo. Yeye peke tu anafabrike, aseme Mungu anasema. Mungu akusema hata machambre de prière. Sasa ndugu, onyesha kidogo kwa mfano ambao
Oh Yesu Kristo, tunasema asante. Kijana karibu.
Asante.
Ndio baba. Wakati ulikuwa unakuja tu kule, Mungu alinionyesha uko tatizo kubwa sana maisha yako.
Ndio.
Oh! Laimendekude, hekima baba, hekima, hekima.
Kwa mtumishi wa
Nikwambie hivi inakuwa siku ngapi hivi? Mungu anaonyesha kama inakuwa miaka 5 kwa sumbuliwa na magonjwa. Si ni vile?
Ndio.
Ah. Laimendekude. Mungu anasema hivi, hiyo magonjwa yote iko nakutatiza, Mama yako mko ndio yako anakusumbua.
Ndio. Kweli?
Ndio mama yako mko huyo acha kufunga maisha yako.
Ah.
Na nadhani kukata yako hivi, kazi yako inaendelea mbaya hivi.
Ndio.
Yaani mama yako mko ile mama yako mko naye pale ndio uko anakatiza hivi.
Ndio.
La imeni God. La imeni God. Oh, rita mene gede gede gede. Hekima baba, hekima, hekima. Sasa kijana, piga magoti tukombee. Lakini unajua kuombea mtu, Mungu naye anakuwa anajibia ule mwenyewe anajitoa juu yake.
Ndio.
Tutakuombea, utapatia Mungu nini?
Nampatia kuku.
Kuku. Ndugu yangu sichezi na nikwambie ile magonjwa ambayo acha kutatia ndani yako. Yesu wangu. Mko anacheza na magonjwa. Mnaomba chai mama yako Mungu ashakufunga, ashakufunga. Ingelikuwa wewe ndio umie, jinsi Mungu ananionyesha, kisha kuonesha na wewe. Nakwambia ungelia. Sasa usicheze na utapatia Mungu nini? Sema Mungu utampa nini?
Nampatia ng'ombe.
Oh, haleluya. Aya, funga macho tukombe. Bwana Mungu, haya yote yaliyo ndani yake tunavunjia kazi mjina la Yesu Kristo. Oh, angalia yenye vinatoka mtumbo yako hivi saa hizi unafunguliwa.
Je, ilikuwa mtumbi yangu hivi? Ah, Mungu asifiwe kabisa kwa mtumishi wa Mungu wa kweli wewe.
Sasa
Ah.
kinachobakia ni kukupaka tu mafuta ile kwamba ile mikoshi yote isingali kurudia tena.
Kweli.
Ndio hapo. Haya, ondoka kwa usalama.
Maana hivi mimi napona kabisa.
Hivi unapona, kuna baki tu shukrani, usisaulike.
Kesho kwa saa nyingine niko naileta hii sadaka. Ni ng'ombe naileta.
Ndio Mungu anapenda. Ndio Mungu anapenda vile.
Usiogope, naileta hivi tu leo sasa mamangu mkwe ni mlozi.
Haya.
Kwanza namfukuza leo ataniona.
Ibe inakuona sasa, lakini nimeshakwambia kweli.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante.
Haya, kuna kitu nimesahau.
Ndio.
Kamata imaji nyumbani kwako.
Ndio. Aha.
Utakuwa unatupia kwenye mabati, unatupia kwenye manjanja na kwa mlango pia, ile kwamba akileta vingine vyake visikupate.
Aha. Asante sana.
Hii itakuwa kama kinga kwako.
Leo Mungu ananikumbuka. Yeah.
Ndio, Mungu anafanya kazi.
Leo balozi sasa mama mkwe leo ataniona leo.
Hapa kwenye niko hapa Mungu anafanya kazi.
Ndio.
Mungu anafanya kazi. Mungu anasema hapa.
Amen, na mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haya ni mambo ambayo wanayafanya kule kwa chambre de prière. Ase Mungu anasema eti ya kwamba kuna mavazi ya maombi. Hapana. Nimesema kwamba kuna mavazi ya maombi ni matendo yake watakatifu. Haleluya. Ndio mavazi ya Mkristo.